Yeah. Ah ah. Ah ah. Aya. Oya. Vipi wewe? Eh? Unanikaukia sio mdogo wangu, unaleta mikausho mikali. Eh? Za wapi hizo mdogo wangu wewe, jiangalie mshikaji wangu.
Blaza mimi sikuelewi mwanangu.
Eh.
Kutoka ni batarabu mpaka umefika hapo ni batarabu vipi mwanangu? Tabu kinoma.
Mimi nimekuja hapa na kuchangamkia mdogo wangu, na kuchangamkia nini? Na kurukia rukia mdogo wangu na kufanya bashasha bashasha afu sikuelewi unanichunia yani. Jiangalie uje mdogo wangu ujue.
Tarabu.
Jiangalie unajua.
Yaani ukaja na depo kama hizo mwanangu.
Ah ah, toka lini kaja na depo kwanza unajua nipotoka mimi nimetoka wapi?
Sasa ujue umezingua nini?
Nini nimezingua? Nimezingua nini mdogo wangu?
Wewe mwanangu, watu ukipiga sio kulipa kama madusko.
Kwa nini dogo, jiangalie mshikaji wangu.
Ndio mimi nakumind blaza. Yaani hata kama ukipiga wewe sio kulipa mimi madusko.
Jiangalie. Ah, sasa usimambo tu mdogo wangu, wewe kitu gani mimi sio kakako.
Sawa wewe blaza in charge, lakini sio kuleta itikadi kama hizo mwanangu.
Sasa jiangalie mshikaji wangu. Nini sasa?
Kwa nini kwenye madusko unachukulia poa?
Ah, sikiliza mdogo wangu, mimi unajua niko na matatizo yangu unajua.
Oa, kwa hiyo matatizo yako wewe ndio unashindwa kunipanga mimi. Oa dogo kuna hiki na hiki na hiki, wewe unashindwa kunipanga mimi.
Okay, anyway, sikiliza, potezea, potezea, potezea. Panga draft mdogo wangu, utanenepa mwenyewe, utanenepa mwenyewe. Mwingine.
Blaza unafeli, serious nakwambia. Yaani wewe blaza wangu lakini nakwambia kweli unafeli.
Wewe nini mdogo wangu? Mimi sio mchaji wako. Mimi sio mchaji wako.
Sasa nani asijue kama wewe mchaji wangu?
Sasa sikiliza, sikiliza mdogo wangu. Njoo nipange. Nipange.
Sasa sikiza. Ana noma, sasa sikiza nikupange vizuri, au sio?
Mm. Nipange, nipange.
Ishi nzima iko vipi?
Mhm.
Katikati hapa, siku mbili tatu hizi.
Mm. Yeah.
Mjengoni kuna mzigo unaingia.
Mhm.
Sasa huo mzigo
Mm.
kabla ya tumeona Zunde.
Poa. Chukua, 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 chukua. Piga kumbe, piga kumbe.
Odi. Odi.
Karibu, niko shambani huku.
Hey. Halo. Nimekumisije shoga yangu?
Karibu. Ah, vipi?
Hey, nzuri shoga yangu za kupotea.
Nipo, yaani umenikuta shambani.
Umenisusa kabisa.
Karibu. Nilikuwa naangalia angalia ndizi, si unajua tena.
Naona mambo hayo.
Mambo ya kutafuta pesa. Tutoke shambani sasa, tuingie ndani maana ni siku nyingi sana.
Tuingie tu mama tuka.
Nilikuwa nimekumisi sana kwa muda mrefu. Si unajua tena.
Hata unishindi mimi shoga yangu.
Ah. Karibu mpenzi. Karibu, karibu.
Na kuona mama la mama. Nazidi kunawirika.
Nipo. Naona yule shoga yangu.
Naona maisha umeyapatia.
Kawaida. Shosti. Hivi lile danga bado uko nalo?
Mie tena si unajuaga mambo yangu.
Kumbe ndio maana unapendeza kiasi chote hicho.
La. Nadhani unanifahamu vizuri shoga yako mie.
Umenishinda tabia.
Na lazima nikushinde tabia mwaka huu.
Kwani siku hizi biashara wapi?
Kule kule.
Da.
Sasa nafikiri nitafanya biashara gani mimi zaidi ya hiyo?
Yaani mimi ndo niko hapa najishughulisha na biashara zangu hizo za kilimo na nini. Maisha yanasonga.
Hapa yenyewe shoga yangu nataka niambie ninunulie nyumba upo. Nini? Wewe unaishi maisha mazuri hapa na kutamani kama nini?
Mimi nishawahi zamani. Si unajua tena.
Haki ya Mungu. Jamani Mungu anajua.
Ah, yaani mimi muda mrefu sasa hivi yaani hapa namshukuru tu Mungu kiukweli. Yaani mimi zamani, sasa wewe
Sina neno mimi.
lini unaolewa?
Acha. Nitaolewa tu shoga yangu hata usiwaze.
Ushakiona kwa mzee. Maana maisha yenyewe hapa sasa hivi bila kuwa na familia yako kiukweli. Karibu, pita, mlango uko wazi.
Warembo.
Shoga yangu.
Naona mmejaa tele.
Wageni tete, karibu.
Umeona eh? Wageni rasmi bila kualikwa.
Kweli na baraka, maana wageni tete.
Umeona eh? Wageni rasmi.
Kama Zari, maana tulivyokumisi.
Kama mimi nilivyowamisi.
Karibu.
Sikilizeni jamani. Kwa sababu bibie yupo huko mtaani, huko katika pita pita zangu, habari zilizozagaa ni huyu bibie kutembea na mume wa mtu. Baya zaidi mpaka mke wake anafahamu.
Yaani wewe uko nyuma ya wakati sana. Yaani kutembea na mtu hiyo, kutembea na mume wa mtu naye unaiona kazi.
Hivi hajui kama madanga ndo habari ya mjini.
Wewe uko nyuma.
Hivi mke wake mwenyewe mnamfahamu?
Ni nani?
Mnamfahamu?
Nani?
Shoga yangu hata simfahamu na sitaki kumfahamu.
Unafikiri kuna wanaume peke yako mtu wapi? Labda muombe mwenyewe.
Haya, sasa kwa mfano wewe hapo ndo shemeji yangu Jida, ukasikia na mwanamke mwingine utajisikiaje?
Wewe ishia hapo hapo. Mimi na Jida hata hujui tulipotoka. Yaani mimi na mume wangu, yaani usizungumzie hizo habari.
Kwa hiyo kumbe inauma.
Yaani naomba usinitaje kabisa mume wangu.
Ah, inauma eh?
Ah ah.
Kwa hiyo inauma.
Ah, sitaki, ndio nishakwambia. Yaani nishakwambia sitaki kabisa.
Haya.
Labda tuongelee habari nyingine, lakini habari za mume wangu. We.
Hebu leteni story nyingine. Naona kama
Hapa sasa umefly, si ndio? Nini sasa hii?
Samahani sana kakangu.
Kwa hiyo mimi hujaniona wewe.
Naomba nisamehe, bahati mbaya tu.
Unajua dada unadharau sana wewe.
Da Monica, kuna nini?
Hapo. Nimemwagiwa kaka maji bahati mbaya.
Hamna bahati mbaya, umefanya makusudi bwana, bahati mbaya gani?
Sio makusudi.
Hivi kwa mfano kama ningekupa mimi nimekumwagia maji wewe.
Makusudi kakaangu.
Basi kakaangu msamee.
Hivi dadangu ungekuwa umemwagiwa wewe ungejisikiaje?
Ndio maana yuko hapa kwa ajili tukuombe wewe msamaha. Njoo ndani tuanike hata shati, ukikauka utaondoka.
Kwa hiyo mimi mdogo mdogo kama kasisimizi, yani hujaniona umemwaga maji, si ndio?
Hapana kaka, msamee, bahati mbaya. Mngeingia ndani mmalizie ndani, mnapata faida nje.
Afu leo kuna bahati
Karibu ndani tuyaongee. Njoo ndani.
kama kweli si wengine tumeomba kwa ajili ya kuwasindikiza hivi.
Usiongee hivyo kakaangu.
Samahani kakaangu, karibu ndani.
Atendeni huko. Tukutengenezeni.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani, karibu ukae.
Asante sana.
Karibu ukae.
Ah, taka.
Unakaa chini tena?
Usijali dadangu, si unajua nguo zenyewe chafu afu nimeloa, nitalowesha hivi.
Sawa, ila samahani sana.
Usijali dadangu.
Sasa mimi kwaomba ubaki hapa. Kwa sababu huwezi kutembea barabarani shati limeloa tuonekana kama mwenda wazimu. Nikuandalie chakula ule. Kisha utaondoka na shati itakuwa imeshakauka.
Hapa.
Eh. Sasa fikiria shati limelowana, ubaki tu hapa kwanza.
Isu. Yaani dadangu ungejua mizunguko ambayo niko nayo. Yaani ndio leo nimefika na natakiwa mpaka nihakikishe nimempata Tom ndio nirudi nyumbani.
Sasa huyo Tom unampata kwa kutembea tu barabarani.
Yaani hiyo ndo kazi ilionileta huku. Nitamtafuta hata mwezi mzima.
Sawa basi. Ila naomba ubaki wakati shati inaendelea kukauka nikutengenezee hata chakula haraka ule uondoke.
Dada, shati kwangu si tatizo, wala chakula kwangu si tatizo. Sawa. Tatizo kubwa mimi kwangu kupata nauli tu.
Kunywa basi hata soda.
Soda sawa.
Mary!
Be.
Kamletee kaka soda.
Soda gani?
Fanta.
Ah.
Kwa wakati unakunywa soda nikiandaa chakula unafikiri nitachelewa?
Nitachelewa mimi. Yaani wewe uchelewi kwa sababu uko nyumbani. Mimi hapa ndo nitachelewa. Yaani hiyo nauli tu dadangu.
Soda hii hapa. Ila sasa open na sijaiona.
Usijali, nitafungua tu kwa mimi.
Meno bwana.
Ah.
Basi ngoja nikuandalie na chakula kabisa.
Chakula dada, mimi nitachelewa. Mimi nakunywa soda tu, chakula nitachelewa. Maana yani hata sijui Tom nitampataje.
Ungesubiri tu chakula kaka.
Basi ngoja nikupatie hiyo nauli shilingi ngapi?
Yote kwa 2000, 3000.
Basi mimi ngoja niendelee.
Ah. Hela hapa. Ila subiri nikuandalie chakula haraka haraka. Ukishakula tu utaondoka, sawa?
Hiyo yote yangu.
Eh.
Ah, asante sana dadangu.
Wala usijali, usijali. Ngoja nikuandalie chakula.